Ni mwendo wa saa 3, kinyume na sare za sasa za rangi ya samawati iliyokolea zilizozinduliwa chini ya uongozi wa aliyekuwa waziri wa usalama wa ndani Daktari Fred Matiang'i. Idara hiyo ama ya huduma ya polisi imependekeza sare mpya za maafisa wa polisi, sasa NPS, ikiwa Wakenya watatoa maoni yao kuhusu sare iliyopendekezwa na polisi kupitia mpango wa kushirikisha umma kote nchini kabla ya kuwasilisha ripoti hiyo kwa kamati husika. Mike Kagongo na uketo wa habari hiyo.
Miundo mpya ya sare itakayochukua nafasi ya sare ya sasa ya rangi ya samawati iliyokolea ambayo ilizinduliwa mwaka 2018 na aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta imezinduliwa na idara ya huduma ya kitaifa ya polisi. Miundo tofauti ya sare za polisi ilikuwa kwenye maonyesho hii leo asubuhi katika eneo la Police Pavilion, eneo la South C Nairobi, na maafisa wa polisi pamoja na wananchi wakihimizwa kutoa maoni yao.
We are only concerned with the design, as you saw in the hall, not about texture, not about standards. Those are for other agencies. So, and you have seen we have presented made up uniforms to the officers, and they have voted through acclamation of what they want.
Zoezi la ushirikishaji wa umma litaendeshwa kwa wiki moja katika kanda zote nane zinazojumuisha Magharibi, Mashariki, Mkoa wa Kati, Kaskazini Mashariki, Nyanza, Bonde la Ufa, Nairobi na Pwani. Mkurugenzi wa mipango maalum katika huduma ya kitaifa ya polisi Peter Ndung'u amesema sare hizo ziko tayari kuchaguliwa na wanakaribisha umma kwa ukarimu kushiriki.
Let me tell the uniform that was contentious was the GD, General Duties or Kenya Police Service, and as has been raised by your colleague, it has issues because there was no such process as we are doing now. We started the other way round. Eh? Now you see we have started on a public participation. Eh?
Mabaraza yajayo yanapangiwa kufanyika katika chuo cha mafunzo ya polisi cha Ruringu na chuo cha kitaifa cha polisi cha Kiganjo mnamo Agosti 30 na 31 ya mtawalia. Vitengo vingine vikiwemo huduma ya polisi wa utawala AP na kitengo cha kupambana na ghasia GSU vitadumisha sare zao za sasa za kijani. Sare hiyo mpya ilizinduliwa kwa mara ya kwanza mwezi Februari mwaka huu wakati Inspekta Jenerali wa polisi Japheth Koome alipoivaa wakati wa mkutano na naibu wake Noor Gabow, Jaji Mkuu Martha Koome na maafisa wengine katika mahakama kuu jijini Nairobi. Mike Kaguongo, TV47, Nairobi.